Utumwa hauwawi. Huu ni utendakazi wa serikali yetu. Tingatinga zenye uzito mwingi zikitumiwa kubomoa manyatta. Manyatta zilizojengwa kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe na udongo. Ubomoaji wa manyatta ulihitaji nguvu za aina hii. Si kazi kwa vijana tena, bali ni kazi kwa tingatinga. Ni ardhi ya halmashauri ya viwanja vya ndege nchini. Ni ubomoaji wa vyumba vya muda vya jamii ya kuhamahama, jamii ya Wamaasai.
Hii imesaliwa jana usiku. Sasa ningeomba serikali hii ya Kibaki, please, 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 kama nanu Maasai kabisa.
Huo ni ujanja tu. Huyu hapa mtoto ni mwenye umri wa miezi 6. Ujanja wa kila aina kutoka kwa jamaa anayetetea mali yake.
Nimehama wakati nilikuwa mtoto, baba yangu alikufa hapa. Si mimi hakuna pahali narudi.
Na kila chumba kinapoanguka wanakadiria hasara ya mali ghafi, kinyesi cha ng'ombe. Huku fedha za mlipa ushuru zikitumiwa kwa njia ya aina hii, gharama ya petroli ikiwa imepanda. Na tunapouliza kuhusiana na hati miliki, haya ndiyo majibu yao.
Sina title deed, mimi sina pali yangu hapa. Sina title deed, ng'ombe nalisha tu.
Na kisha tunawauliza jinsi walivyoamua kuchukua himaya hii.
Tulikuja kama tunahamisha ng'ombe. Sasa tukahamisha ng'ombe, sasa tukaona huku ni kama plain land. Tukarudi tena kuwaleta watoto na wamama pia.
Je, walipewa ilani?
Ni kuona tu matrakta ikibomoa, hata sasa tukaanza kustuka, hiyo ni notice gani tunapewa? Hii ni aina gani ya notice?
Ni hali ambayo utasema ni serikali iliyotumia fedha nyingi kubomoa nyumba za udongo, lakini ni hali ambayo kwa sasa inaathiri Mkenya wa kila kiwango. Walianza katika eneo la Kiang'ombe, mtaa wa vitongoji duni, kisha wakielekea katika mtaa wa Mabwenyenye, eneo la Syokimau, na sasa wapo katika eneo la Utawala. Purity Mwambia, KTN Leo, Utawala.